Watu waongeze uzalishaji, waongeze tija, lakini tulikuwa hatujaweka mkazo sana kwenye utafutaji wa masoko. Kwa hiyo tunakusudia sasa kuwa na idara, kitengo maalum ambacho kitakuwa kinashughulikia masoko ya ndani na masoko ya nje chini ya Wizara ya Kilimo, ambayo kitashirikiana na Wizara ya Biashara, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kule TanTrade na wengineo. Tutafanya kazi kwa pamoja. Lengo ni kutaka kuhakikisha kwamba kila uzalishaji tutakaokuwa tunaufanya, basi masoko yawe yameshabainishwa.
Umetaja vipaumbele vingi sana Mheshimiwa Waziri. Hivi vipaumbele vinakwenda kutekelezwa katika muda gani?
Wapi wanahitaji, tani ngapi zinahitajika, kiwango gani kinahitajika, bei ikoje, kufanya uchambuzi wa bei na mambo mengine. Ndio maana kitengo hiki tunakiita ni Market Intelligence. Market Intelligence. Hiki kitengo tunaamini kitatusaidia sana kukiweka kilimo chetu katika hali nzuri na kuwasaidia wakulima kupata taarifa zinazohusiana na masoko. Jambo la tatu ambalo tunategemea kulifanya ni kuongeza tija na matumizi ya mbolea katika maeneo mbalimbali katika kilimo chetu. Tunataka wananchi waongeze tija, uzalishaji uongezeke, na hili tunaliwekea mkazo sana kwa sababu katika maeneo mengi wakulima hawa walikuwa hawazingatii tija. Unakuta kwa mfano labda ekari moja mtu anazalisha magunia 5, magunia 10, wakati kitaalamu angelima kitaalamu ile ekari ingekuwa na ingemwezesha labda kama ni mahindi kupata kati ya magunia 25 mpaka magunia 30 mpaka 45, kutegemeana na mambo mawili. Moja, matumizi ya mbegu bora, lakini la pili, pembejeo ambazo ni halisia zinazoendana na mazingira yenyewe ya kilimo kilichopo, lakini tatu, upandaji unaozingatia kilimo cha kisasa, yani spacing ile iwe ya kisasa. Kwa hiyo tija ingekuwepo. Ukienda kwenye zao kama la pamba, sasa hivi uzalishaji kwa ekari moja ni takriban kilo 300. Wakati kama wangeongeza tija, wangetumia utaalamu mzuri, wakapanda kwa mistari, wakapanda kwa hatua zinazostahili, wana uwezo wa kuzalisha mpaka hadi kilo 2000 kwa ekari ile ile moja. Kwa hiyo ina maana uzalishaji ungekuwa ni mkubwa na mapato yangekuwa ni makubwa, hata kama bei haijaongezeka bado mapato yangeweza kuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunakusudia kwamba sasa tunaweka mkazo zaidi katika kuongeza tija, lakini katika matumizi ya mbolea, katika yani pembejeo sahihi, lakini pia katika mbegu bora na kutumia utaalamu. Na hasa kwenye utaalamu hapa ni muhimu sana kulizingatia kwa sababu utakumbuka kulikuwa na maneno mengi ambayo yanaendelea nchini kwamba wataalamu wetu, maafisa ugani ambao wako katika maeneo mbalimbali walikuwa hawafanyi kazi sawa sawa. Na maneno haya yametolewa na viongozi wengi na watu wengi wamelalamika, na sasa tunakusudia kuimarisha utendaji kazi wa wataalamu hao katika maeneo hayo ili watoe utaalamu pale unapohitajika kila mahali, sio kusubiri au kukaa ofisini au kukaa katika maeneo. Kwa mfano kama sasa hivi kilimo kinaendelea kwenye kilimo cha pamba, tunataka wataalamu wahamie huko kuwasaidia wananchi na kuwaelekeza namna ya upandaji bora wa pamba. Kama ni mahindi, tunataka wataalamu wakae huko kuwaelekeza. Kama ni kahawa, wawasaidie. Sio wataalamu wamekaa ofisini wanasema tunawasubiri wakulima. Wakulima huwezi kuwasubiri ofisini. Wakulima unawafuata maofisi, kwenye mashamba yao, ndio ofisi zao zilipo.